Mjamzito lijue hili kwa maendeleo bora ya mtoto wako. Ingawa mila, tamaduni na desturi ni taratibu za maisha zinazofuatwa na kuenziwa na jamii au familia kwa lengo la kutunza na kutambulisha heshima iliyojengeka, lakini kuzibadilisha kwa maslahi ya taifa iwapo zinaweza kuwa na madhara, hilo sio kosa. Utamaduni huo ambao si mgeni machoni wala masikioni mwa walio wengi kwa upande wa hapa kisiwa cha Pemba ni ule wa mama mjamzito kuelekea nyumbani kwa wazazi wake kukaa hadi kupevusha mimba na kujifungulia huko huko, huku kuondoka kwa mwenza wake kwa kipindi. Ukweli ni kwamba wanawake walio wengi kwa upande wa hapa kisiwani Pemba huanza kwa utaratibu ulio mzuri kulea ujauzito kwa kipindi chote cha awali wakiwa na wenza wao katika majumba yao, lakini hali hugeuka mara baada ya wajawazito hao wanapokaribia ile miezi ya kupevusha mimba na kujifungua, ambayo ni kuanzia miezi 5, 6, 7 na kuendelea. Taratibu hukimbia nyumba zao walizozizoea na kuelekea majumbani kwao walikozaliwa kusubiri kujifungulia huko kwa baba na mama yao. Kwa nini haya yanaendelea kutokea? Je, ni kuendeleza tamaduni walizozikuta kutoka kwa wazazi wao, uelewa mdogo wa wanajamii, wazazi wa kiume kukwepa majukumu yao kwa kuhofia kero na buguza za baadhi ya mama wanapokuwa wajawazito, au ni nini hasa kinasababisha? Majibu yote haya kupitia makala hii maalum utaweza kusikia mitazamo, ambapo tumezungumza na baadhi ya wanajamii katika maeneo mbalimbali kwa upande wa hapa kisiwani Pemba, wakiwemo wazazi, walezi, viongozi wa dini, wataalamu wa afya. Lengo ni kukuelimisha wewe mzazi ama mlezi katika kuona malezi na makuzi ya mtoto yanaimarika, hususan ni katika hatua zile za awali ya makuzi yake. Huenda changamoto hii ikawa ni miongoni mwa sababu inayopelekea vifo vya akina mama zaidi ya 130.
Tukija kwenye suala zima la kuwakinga watoto na magonjwa mbalimbali, Wizara ya Afya ina afua moja kubwa ambayo ni afua ya chanjo, na chanjo hizi zinakwenda katika maeneo tofauti ya watoto, ambapo wanaanza zile chanjo za awali, lakini zinakwenda wenye miezi 9 kwa mujibu wa mpangilio wa chanjo husika. Lakini sasa hivi kwenye chanjo tumekwenda mbali, tumekuja na chanjo nyingine ambayo tunakinga saratani ya mlango wa kizazi kwa watoto, ambapo kwa kipindi cha nyuma tulichanja kwenye kundi kubwa la watoto ambao ni wa miaka 9 mpaka miaka 14, lakini kwa sasa hivi kwenye mwaka huu tunakwenda na watoto wa miaka 9 ili hawa kuwakinga kwenye chanjo kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wetu, ili watu hao waweze kupata chanjo hii. Lakini tufahamu pia mama wajawazito na wao tunawakinga pia wakati wakiwa wajawazito, kuna chanjo maalum ambazo wanatakiwa wazipate ili wajikinge kuto kupata masuala mengine ambayo yatakuja kuwapa madhara baadaye. Kwa hiyo niseme kwamba chanjo hizi zimethibitishwa na shirika la
Wanawake wengi wanapopata ujauzito kwenda majumbani kwao, wengi wao sana sana wanaondoka pale kwa sababu labda ya huduma zile za mwanamume. Mimba ikishapea zinakuwa huduma ni chache. Kwa mfano labda amebeba ujauzito, siwezi tena, kwa hiyo nifanyeje? Itabidi nisogee nyumbani. Au huduma za mume wangu kidogo labda nyepesi, uwepesi yenyewe lazima ende majukumuni kwake na kurudi pengine anachelewa. Kwa hiyo pale mimi nashindwa kufanya kazi zangu, labda niende zangu nyumbani. Lakini wengi wao siku hizi sidhani kwamba mtu mimba ikishapea anakwenda nyumbani kwao, kwa sababu wengi wao sasa hivi wana watoto. Kwa hiyo wale watoto ukiwaacha watakosa malezi mazuri pale utakapowaacha. Kwa kila mtu anaona bora akae pale pale amsubiri jamaa yake, kama atakuja atamsaidia mawili matatu ni nini.
Mtoto wa kwanza tu ndo nimetoka nimekwenda zangu nyumbani. Mtoto wa pili nimezaa baadaye ndo nikaenda zangu nyumbani. Mtoto wa tatu nimemzaa nyumbani na waliobakia wote nimezaa hapo hapo nyumbani kwangu, lakini kwa kutumia kwenda hospitali. Nimeenda kujifungulia hospitali, alafu nikarudi, huduma nyingine ndo nikajafanyia pale pale nyumbani kwangu.
Imekuwa ni mazoea yetu sisi kama hapa Zanzibar, lakini huko sehemu za wenzetu huko kila kitu unakaa kwako wewe na mkeo na watoto wako, unajifungua hapo hapo na unashughulikia kila kitu hapo hapo unashughulikia. Pengine mimba ya kwanza, mimba ya pili, bado tunaondoka kwako unakwenda kuelemeza mzigo vile vile wazee wako, na watu wengine washakuwa watu wazima, unawahangaisha. Kwa hivyo wito wangu, kaa kwako na mumeo aone hasa ile raha ya mimba na kuzaa. Inasababisha ni mwanamume anakuwa hataki. Sasa unajua mwanamke tena akishakuwa mjamzito inakuwa ni kero kwa mwanamume, kwa sababu wanaume wengi wanaohimili vishindo vya mjamzito ni kidogo tu, kwa sababu ukishakuwa pale tena anakuona bora nimpeleke kwao ili niweze kupata nafasi nikalala vizuri, manake hapa sipate usingizi kwa yeye kila siku kuugua.
Wanahisi labda wakiwa kwa wazazi wao inakuwa ni salama zaidi kwao, na pia wanaweza labda kuwasaidia pale wanapopata matatizo au ugumu wowote.
Baba anastahili kulea, lakini na mama pia anastahili kulea. Mimi kwa familia yangu mara nyingi mama akishafika muda wa kujifungua basi atajifungulia nyumbani. Na bahati nzuri siku hizi tuna zile likizo za siku 7 za baba kupewa likizo siku 7 kazini, kwa hiyo tunapata kuzitumia vizuri kwa ajili ya kusaidia na mama masuala ya malezi. Kwa kweli mimi watoto wangu muda siku 7 kile pale najitahidi sana kulea mwenyewe ili kuona namsaidia mama watoto katika kipindi cha mambo kama ya kawaida. Lakini pia kuna masuala ya watoto kupeleka kliniki. Mara nyingi watoto wangu mimi nakuwa napeleka mwenyewe kliniki au mara natafuta na mamake tutakuwa tunaenda kwa pamoja, kwa sababu kwanza mara nyingi ukienda baba kliniki inasaidia kupata huduma kwa haraka. Kwa unakuta mama anaweza kwenda mara moja kule mkashare kwa pamoja, mkampeleka kliniki, mkapata nini taarifa kwa ujumla, halafu mwisho siku akapata kurudi nyumbani na kufanya kazi zake za kawaida. Kwa hiyo inasaidia ile kuchukua ule muda usiwe mkubwa sana. Lakini pia kama kutakuwa kuna ushauri au uelekezo wa daktari, manake mtapata fursa kuhusika nyote wawili ili mwisho wa siku uweze kufuatilia zile huduma ambazo zinahitaji kufanyika. Mfano kama mtoto wangu wa mwisho kidogo baada ya kufunguliwa kwa miguu yake kidogo ilikuwa imeyumba upande. Kwa hivyo sasa mimi na watoto wangu kajitahidi sana kwenda na kliniki na kusaidiana kuona tunamsaidianaje mwisho wa siku arudi katika hali ya kawaida. Kwa sasa lakini yuko vizuri. Maana kama ingekuwa hatukulichukua kama kwa uzito wake, ingekuwa pengine miguu ilikuwa ama matege au ingekuwa pengine miguu yake na haikuwa sawa. Lakini kwa jitihada za mimi na mama watoto wangu imeweza kurudi hali ya kawaida. Kwa sababu hata hatumii tena vile viatu. Lakini pia ile wazee au nini, wazee wa kiume kwamba mara nyingi utakuta mtu mama watoto kashaka nyumbani pale miezi 6 miezi 7, halafu tena anachukua na anapata ujauzito anaenda kujifungulia nyumbani. Unakuta na mama mtu anaenda zake kule nyumbani, baba naye hapa nyumbani, pengine anaweza tahama mle ndani mule. Anaweza kupita anakula vigengeni, anaweza pengine anatafuta jamaa zake anakula, au kama kala basi jamaa zake pale kushanya mle ndani. Mwisho wa siku mama watoto akirudi ndani akuta nyumba haikaliki, hajui ataanze wapi. Hii kwa kweli si tabia nzuri. Kwa sababu kama ni sahani moja mbili, mtu anaweza mwenyewe akashaza akasafisha, ikiwa mwenyewe kutumia sufuria yako ya kupikia, maana unaweza baadaye pale sufuria ukarudisha ndani na wala hupungue pahali. Na pia nyumba kwa zitengeneza ikawa safi, kwa sababu mwisho wa siku kama nyumba ni chafu, maana hata afya inakuwa hawi nzuri. Kwa hivyo nashauri sana nini akina baba kwamba kulea si mama peke yake, na baba anahitaji kuonyesha nguvu zake, mwisho wa siku tukaweza kulea kwa pamoja.
Na tatu nimeolewa na nimebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Sababu ya kupata uangalizi mzuri wa wazazi. Sababu unapokuwa kwako unakuwa wewe na mume wako, naye anakuwa anatoka anaenda kwenye mihangaiko yake, kwa hiyo unakuwa uko peke yako, ikitokezea tatizo inakuwa ngumu kusolvika. Lakini nyumbani kuna wazazi, kupata tatizo inakuwa rahisi kutatulika.
Mwanamke akichukua ujauzito akitimiza umri wa miezi 7 mimba yake, dhana ya kwamba waume ndio wanaomuondosha hii sio sahihi, au kwamba dini imetutaka kwamba ikifikiria umri huo mwanamke apelekwe kwao, hiyo sio sahihi, bali inategemea. Wanawake wengi ikiwa ni mimba ya mwanzo, huwa zile shughuli za kujifungua na huduma kwa mtoto na yeye mwenyewe huwa bado hajazielewa. Ndio pale mara nyingi yeye mwenyewe na hata familia humtaka kwamba ajifungulie kule nyumbani ili iwe ni wepesi Kwa wale wazazi, ama mzazi mwenyewe huja akakaa pale pale alipo mwanawe kwa kumwotesha moto na kumshughulikia mpaka akamaliza muda wake, baadaye mwenyewe akarudi nyumbani. Lakini mara nyingi wanawake wao wenyewe tu ndio wajipangie kuondoka kwenda kwa kujifungulia nyumbani kwao, lakini si wanaume. Asilimia kubwa ya wanaume hakuna anayemruhusu mkewe kwamba lazima ukifikiria muda huo ndio kajifungue nyumbani, isipokuwa yeye mwenyewe akiona hivyo aweze akamzuilia, kwa sababu huwa tunajua kwamba mwanamke akiwa na mjauzito lile atakalolitaka mwenyewe, ukimfanyia nguvu unaweza ukampa athari fulani. Kwa hiyo huwa hatuwazuii, lakini mara nyingi mwanamume mwenyewe kama mwanamume hamwambii mwanamke nenda zako kwenu ukajifungue, kwa sababu tayari, kwa sababu pengine itakuwa ni ziki kwake amkera au vipi. Ama pindipo ikabidi aweza kwenda hospitali akaambiwa kwamba wewe usifanye shughuli yoyote mzito, hata kule kupika usipike. Pale baada ya mashauriano na mume na mke na wazazi wa mke, hupata fursa yule mke akapelekwa kweli nyumbani kwa dharura hizo. Lakini bila dharura hizo si sahihi mwanamke kwamba kumpeleka nyumbani kwa sababu ya kwenda kujifungua. Wala wanaume wengi hatuna mila hiyo ya kwamba tumpeleke nyumbani mwanamke ukajifungue nyumbani kwa sababu shafika kwenda kujifungua, isipokuwa yeye mwenyewe atake hivyo.
Huenda changamoto hii ikawa ni miongoni mwa sababu inayopelekea vifo vya akina mama zaidi ya 130 kati ya akina mama 100,000 na vifo vya watoto 28 kati ya vizazi hai 1,000 vya mama na mtoto, na ikawa inapelekea pia kurejesha nyuma malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo yamedhamiria kupunguza vifo vya mama wajawazito kutoka 339 kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua kuanzia mwaka 2000 hadi chini ya vifo 70 ifikapo mwaka 2030. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya nayo yatoa neno juu ya suala hili na inaeleza namna ya mikakati walioiweka kwa akina mama wajawazito, lakini pia kuwaelimisha akina baba, lengo likiwa ni kusaidia kupatikana mtoto bora mwenye maendeleo katika makuzi ya awali.
Mama mjamzito wakati ambapo anabeba ile mimba ndio ambapo inaanza kuanzia day zero. Kwa hiyo ndani katika kipindi chote kile mama mjamzito aweze kupata maelekezo, lakini yanahusiana na namna gani ya kupata lishe ambayo itakuwa bora, ambayo itamfanya mtoto yule akue akiwa tumboni katika afya bora, lakini na mama mjamzito aweze katika kipindi chake chote cha ujauzito aweze kukua katika, yani ajengeke akiwa na afya bora, akiwa na wingi wa damu kwa kula vyakula ambavyo vingine si vya gharama, kwa sababu mambo ya mboga za matembele na baadhi ya vitu vingine vinapatikana sasa hivi kwenye taaluma ya watu wa kilimo, mpaka nyumbani kwako ndani unaweza ukawa na kipolo tu, vipolo vyako vitano sita, na ukaweza ukawa na mboga za kutosha, iwe mchicha, iwe mboga yetu ya matembele na mambo mengine mabilingani na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunataka sana watu watumie hili na hili kama malezi na makuzi. Hili ni suala mtambuka kwa sasa hivi. Kampeni kubwa ya ilifanyika ya uzinduzi wa kampeni hii ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto ambayo ilifanywa na mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Mariam Mwinyi, ambapo katika uzinduzi huu wizara au sekta nne kubwa ziliweza kushiriki kikamilifu, ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Swala hili ni swala mtambuka kwa maana ya kwamba sisi kama Wizara ya Afya, eneo letu kubwa ambalo tunajikita ni eneo zima la kuona mkakati wa kuwapatia huduma watoto katika maeneo ambayo watafika kupata huduma, ili watoto hawa wawe na afya bora ambazo zitawajenga wakiwa na makuzi ambayo makuzi bora ya upande wa akili, ufahamu, lakini kwenye upande wa sekta ya lishe, kwa maana ya kwamba wakati wa zile siku 1000 za mtoto kuanzia siku 0 mpaka kufika siku 1000, basi ndani yake Wizara ya Afya inafanya wajibu wake, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zimeundwa ikiwemo ile timu ya Technical Working Group wamo, ambao kwa upande wa Pemba maafisa wadhamini wa sekta hizo nilizozitaja kwenye wizara hizo nne, wao ni wahusika wakuu, lakini kila wizara inaye msimamizi ambaye tunasema huyu Ni focal person kwenye eneo zima la malezi na makuzi. Madrasa Early Childhood Program Zanzibar, ambao wao waliweza kutujengea uwezo sisi maafisa wadhamini, lakini kupitia pia taasisi hii ambayo inasimamiwa na Ofisi ya Rais kwa maana ya Zanzibar Presidential Delivery Bureau, na wao wanafanya kazi kubwa kwa sababu hii programu iko kwao kuweza kuona sekta hizi zote, kila mmoja anafanya jukumu lake kwa pahala pake. Sasa hivi tuna ujenzi wa vituo vya afya vipya ambavyo tayari nao umeanza na vingine vinakuja. Tunaangalia kuona baadhi ya maeneo mengine kuto kuvunja kituo cha zamani kilichokuwepo, ili baadaye tukibadilishe kituo kile kifanywe kama ni ECD corner, kwa maana ya wale kina mama walio katika shehia ile pale au shehia zile za kituo kile waweze kufika na kupatiwa elimu sahihi ya masuala mazima ya ubebaji wa mimba, ulezi wa mtoto, unyonyeshaji. Na kuna kesi ambazo ziko kwenye afya tunazo tunazifuatilia ambazo zimetupa ushahidi. Kwa mfano, mama mjamzito akiwa na afya bora na baadaye akijifungua akimnyonyesha mtoto wake maziwa yale yake ya mama mwenyewe kwa muda wa miezi 6, mtoto bila kupewa yale vyakula vinginevyo, mtoto yule anajengwa katika hali ya kinga nzuri ya mwili, anakuwa na afya bora, makuzi yake yanakuwa yako bora kabisa. Kwa hiyo, na ndio maana hata kwenye kipindi cha nyuma katika kuelekea hili tulikuwa na uzinduzi wa wiki ya unyonyeshaji, yani tunashajiisha kina mama wawanyonyeshe watoto yale maziwa ya mama ndani ya kipindi cha miezi 6 bila kumpa kitu kingine, kwa sababu mjengeko wa kinga za mwili za mtoto unaanza kutokana na unyonyaji wa maziwa ya mama. Lakini mama ili atoe maziwa yaliyokuwa bora, kwenye hili ni lazima baba au kina baba kwenye familia lazima tushirikiane kikamilifu kuona wenza wetu ambao ni wake zetu wanapata elimu na taaluma nzuri, lakini wao tunawawezesha kwa kuwapatia viko bora katika kuwajenga wao katika kipindi chao chote cha ujauzito, lakini wanatengeneza familia na mtoto naye aweze kuwa na malezi na makuzi yaliyokuwa mazuri. Kwenye ulezi wa mtoto si jukumu la mama peke yake, ni jukumu la mama na baba. Lakini kwa upande wa hizi sekta za tulizozitaja, kwa mfano sekta ya ustawi wa jamii, wao wanaanza na watoto wakisha kuzaliwa, kuanzia kuzaliwa mpaka kufika miaka 3 au miaka 4 wanakuwa kwenye usimamizi wao. Lakini Wizara ya Elimu inachukua pati ya kuwasomesha au kuwapeleka kwenye nursery school kuanzia miaka 4 na kuendelea. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba watoto wote wanaozaliwa Zanzibar kwa njia moja au nyingine, basi katika programu hii tupate matokeo mazuri ya kuona watoto hawa wanabakia wakiwa na mila, silka, misingi ya Uzanzibari, lakini wakiwa na afya bora baada ya kupata lishe ambayo iko bora. Wito wangu ni kwamba sote tushirikiane, kwa sababu jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amelianzisha na amelipokea na kuliweka kwenye ofisi yake. Lakini pia kama tunavyojua, mama hashindwi na kitu, mama ni mlezi. Kwa hiyo kupitia hili jambo akalipeleka kwa Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi ambaye ni mke wake, kuona kwamba yeye anakuwa ni sehemu ya masuala mazima ya kwamba yeye anakuwa ni champion wa masuala mazima ya malezi pamoja na makuzi ya
Tunafanya kwanza ni kuwekeza katika kutoa elimu. Kwa hiyo ni kwamba tumeanzisha program mbalimbali za kupita katika vijiji kwa ajili ya kutoa elimu juu ya tuna wataalamu wetu wanaohusiana na masuala ya elimu ya afya tumewatengeneza pale, basi wanatoa elimu. Lakini haitoshi, pia tuna CHW, wafanyakazi wala kujitolea wako chini ya Wizara ya Afya. Ni kwamba hawa wamejengewa uwezo tayari, wameshapatiwa mafunzo na tayari wamepewa, wamezagaa katika mitaa mbalimbali pia na katika vituo vyetu vya afya, basi wanatoa elimu hii juu ya umuhimu wa chanjo, na kwa kweli inapelekea mwitikio wa wananchi katika kupata huduma hii unakuwa mkubwa siku hadi siku.
Kuna madhara yote na ushahidi wa kesi ambazo zimeshawahi kutokea endapo mtoto atakosa malezi ya awali na makuzi yake na endapo atakosa chanjo?
Ni kweli kabisa, kuna ripoti kadhaa ambazo kwamba zinaripotiwa kwa watoto ambao wamekosa huduma hii ya chanjo. Na madhara haya yanapotokea huwa wanakuja hospitali, na ndio maana kuna baadhi ya watoto wachache wanapata surua, kuna baadhi ya vipindi kuna watoto wanaweza kupata magonjwa ya tetanus. Ukifuatilia ni kwamba kumbe hakupata zile sindano za chanjo wakati akiwa mdogo, lakini wanaweza kupata homa za mara kwa mara na unajua ukifuatilia na kuambia yeye bado hajawahi kupata chanjo. Na ukitofautisha kati ya watoto Ambao wamepata chanjo na walio hawajapata chanjo, basi wale ambao kwamba wamekosa chanjo basi wanapitia katika kipindi kigumu zaidi.
Kuna tofauti gani kati ya mtoto ambaye amepata chanjo katika makuzi yake ya awali?
Kinga zake zitaimarika zaidi kama amepata chanjo, lakini pia hali ya ufahamu pamoja na ujengaji wa mwili utaimarika zaidi.
Nini kifanyike juu ya kuondoa utaratibu huu au mila hii inayoendekezwa siku hadi siku? Hawa hapa ni baadhi ya wanajamii.
Mwanamke akiwa na mumewe na huku ni mjamzito, anatakiwa akae na familia yake, kwa sababu pale ni raha sana ukae kwako mpaka ujifungue. Ukisha kujifungua tena pale, kama kuna tatizo au aje mtu akae na wewe pale kwako, kwa sababu tena ushakuwa wewe ni mke wa mtu, tena kila siku utakwenda kwenu, unakuwa haipendezi. Unafahamu? Halafu pia mtoto atapozaliwa ukenda kwenu, kwa maana hiyo anajenga mapenzi sana kule upande wa mama, ushafahamu, kuliko upande wa baba, kwa sababu mwanamke akijifungua na kwenda kwao, kwa hivyo anapata fahamu yuko kwa bibi yake au babu yake za mama. Lakini ukikaa naye wewe mwenyewe wako kama ni familia, kwa hivyo inajenga mapenzi sana yale, kwa sababu unacheza na watoto wako pale tangu uko mchanga, anakuzoea baba mtu wewe pamoja na mama.
Zetu zinazofuatilia ubora wa chanjo na vyanzo vingine vikiwemo wakala wa dawa chakula na wakala wa chakula dawa na vipodozi kwa ajili ya kuona namna gani na kuwa salama, lakini kupitia kwa mfamasia wetu mkuu na masuala mengi.
Ili si mama peke yake wala si baba peke yake, nguvu mbili zinasaidiana kuliko na mtu mmoja. Kwa hivyo wazee wenzangu, nawashauri sana kwamba tuwapende sana watoto wetu, tuwajali sana, tuwe nao karibu. Unapokuwa na karibu mtoto yoyote yule basi anapopata na dharura anakuwa rahisi kuja kushtaki au kuleta taarifa kupitia kwako. Lakini unapokuwa mkali au pengine utakuwa mbali naye, hata kipata tatizo hawezi kukabili. Mwisho wa siku utasikia mtoto kaharibika au mtoto siku kuna matatizo yamefika, kwa sababu wewe baba mtu hukujali hapo asubuhi kwamba huyu ni mwanangu na anahitaji kwa kama rafiki ili uwe naye karibu. Na washauri sana tu kwamba watoto wanahitaji tuwe nao karibu ili mwisho wa siku wakue vile ambavyo tunataka sisi wakue. Ukiona watoto karibu, kama vile mama mjamzito toka kuchukua mimba unaye karibu, kuna shughuli zao mnakwenda na kurudi, basi inampa impact kidogo mtoto wa watoto kuwaona kwamba huyu ni baba na wanajali zaidi, hasa katika masuala ya watoto. Bahati nzuri, unajua mara nyingi watoto wa kike wanapenda baba zaidi, lakini ile kwa jitihada ambayo nimelea mimi, basi wameongeza maradufu zaidi kwamba watoto hao mimi ndo baba yao na 90% kama ni mama yao, kwa sababu shughuli zote wanapenda kuja kwangu mie, mawazo, fikra, kuna tatizo lolote basi mimi ndo naona kwanza. Nikiona hili limezidi, basi naambia babu muone mama yenu ili hili litasaidia zaidi. Lakini mambo mingi wanakuja kwangu mimi na mimi ndo nasolve kupitia mimi baba yao.
Mimi kwanza niseme kwa wanaume, nalowashauri si sahihi kufanya kitendo hicho ya kwamba mwanamke ameshika ujauzito tena ukampeleka nyumbani kwa sababu zako wewe mwenyewe binafsi, kwani ile kubakia vile kuwa na ujauzito sio kwamba yeye alikwenda okota pembeni, bali ni wewe mume ndio uliyefanya vile. Kwa hivyo tunatakiwa kwamba ile mimba ilelewe ni watu wawili, ni yeye mama mwenye ujauzito, lakini baba mtu uhudumikie ile habari ile. Kwa hivyo sio sahihi, nalowashauri kwamba wanaume, wanawake wanapochukua ujauzito tusiwatenze nguvu kwamba waende majumbani kwao kwa kujifungua, ila atakapotaka mwenyewe hatuna budi nalo. Lakini ikiwa hajataka mwenyewe, basi usimpeleke nyumbani kwa kwenda kujifungua, bakia naye. Mimi kwanza niseme kwa wanaume, nalowashauri si sahihi kufanya kitendo hicho ya kwamba mwanamke ameshika ujauzito tena ukampeleka nyumbani kwa sababu zako wewe mwenyewe binafsi, kwani ile kubakia vile kuwa na ujauzito sio kwamba yeye alikwenda okota pembeni, bali ni wewe mume ndio uliyefanya vile. Kwa hivyo tunatakiwa kwamba ile mimba ilelewe ni watu wawili, ni yeye mama mwenye ujauzito, lakini baba mtu uhudumikie ile habari ile. Kwa hivyo sio sahihi, nalowashauri kwamba wanaume, wanawake wanapochukua ujauzito tusiwatenze nguvu kwamba waende majumbani kwao kwa kujifungua, ila atakapotaka mwenyewe hatuna budi nalo. Lakini ikiwa hajataka mwenyewe, basi usimpeleke nyumbani kwa kwenda kujifungua, bakia naye wewe, umhudumikie wewe mwenyewe. Kama kuna zaidi, basi zungumza na wazazi ili waje pale, waje wakae naye, aje pale mmoja wapo aje amsaidie shughuli zake ndogo ndogo, au kama una mtu wako mwingine yoyote wa kumleta pale wa kumsaidia shughuli ndogo ndogo amsaidie, lakini sikumpeleka nyumbani Ili kwa kwenda kujifungua. Ikawa kwako wewe tena ni kero kwamba kuna shughuli nyingine hawezi kuzifanya, au kwamba chakula hichi hakipendi, kankwambia nataka chakula hichi, tena hiyo kwako ni kero. Hiyo si kero, kwa sababu wewe ndio ulisababisha hilo. Kwa hivyo kama ulisababisha hilo, basi ulihudumikie wewe. Chakula hichi hakitaki, nitafutie kile anachotaka, bila ya kumtolea maneno, bila ya kunsupia. Ushakuwa waume, mtungi akashakuchukua ujauzito, wewe ikawa tena huna raha. Ni muhimu kukaa naye na ukamshughulikia, ukampa kile ambacho anakihitajia. Jingine kwa wanawake nao pia na wanasihi kwamba si vizuri kwamba na wewe ukishabeba ujauzito tu mbio nyumbani. Wako wanawake kwamba wakidaswa tu tayari nyumbani, sio picha mzuri. Bakia nyumbani na mumeo upate huduma zake. Pametokea tatizo, yeye ndiye aliye karibu, uweze kushauriana naye na kutekeleza lile ambalo lipo. Lakini ukiwa uko kwenu nyie, yeye hajui, akipigwa simu, simu nyingine tayo simu isiingie, tutakuja laumu mume, kumbe taarifa hazijamfika. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke ukibeba ujauzito ubakie kwenye nyumba yako mpaka ufikie kujifungua pale, kama hakuna tatizo ambalo tumeshapata kwa washauri wetu madokta. Kama kuna tatizo, tutashauriana kwa pamoja ili upelekwe nyumbani hali ya kuwa kwa mashauri. Lakini si kwamba wewe tena ukidaswa tu kwenu, mwisho wake italeta taswira mbaya kwa mume. Kwa hiyo tuvumiliane wanaume, tuvumilie wanawake wakiwa na ujauzito, watakukera usikereke, watakufanyia yaliyokuwa sio, ustahamili, kwa sababu hiyo ni wajibu wetu. Mwanamme wewe ndiye kiongozi, ndio rukuni, ndio kila kitu. Kwa hivyo wewe uwe stahamilivu sana na uone hasa kwamba umsome mtunke kwamba mke wangu akiwa na ujauzito ana sifa 1, 2, 3. Kwa hiyo hiyo ujipange kabisa na hilo. Kawaida mke wangu akibeba ujauzito hataki wali. Kama hataki wali, atakalo ni sembe, anza kumtafuta hilo sembe umwikie. Usije nilazimisha kwamba hichi sikitaki, lazima ule hichi hichi. Itakuwa ni tatizo tutampatia yeye na sisi wenyewe pia baadaye tutaingia kwenye majukumu mabaya. Hawezi akamzuilia, kwa sababu huwa tunajua kwamba mwanamke akiwa na mjauzito lile atakalolitaka mwenyewe, ukimfanyia nguvu unaweza ukampa athari fulani. Kwa hiyo huwa hatuwazuii, lakini mara nyingi mwanamume mwenyewe kama mwanamume hamwambii mwanamke nenda zako kwenu ukajifungue, kwa sababu tayari, kwa sababu pengine itakuwa ni ziki kwake amkera au vipi. Ama pindipo ikabidi aweza kwenda hospitali akaambiwa kwamba wewe usifanye shughuli yoyote mzito, hata kule kupika usipike. Pale baada ya mashauriano na mume na mke na wazazi wa mke, hupata fursa yule mke akapelekwa kweli nyumbani kwa dharura hizo. Lakini bila dharura hizo si sahihi mwanamke kwamba kumpeleka nyumbani kwa sababu ya kwenda kujifungua. Wala wanaume wengi hatuna mila hiyo ya kwamba tumpeleke nyumbani mwanamke ukajifungue nyumbani kwa sababu shafika kwenda kujifungua, isipokuwa yeye mwenyewe atake hivyo. Mimi kwanza niseme kwa wanaume, ninalowashauri, si sahihi kufanya kitendo hicho ya kwamba mwanamke ameshika ujauzito tena ukampeleka nyumbani kwa sababu zako wewe mwenyewe binafsi. Kwani ile kubakia vile kuwa na ujauzito sio kwamba yeye alikwenda okota pembeni, bali ni wewe mume ndio uliyefanya vile. Kwa hivyo tunatakiwa kwamba ile mimba ilelewe ni watu wawili, ni yeye mama mwenye ujauzito, lakini baba mtu uhudumikie ile habari ile. Kwa hivyo sio sahihi ninalowashauri kwamba wanaume, wanawake wanapochukua ujauzito tusiwatenze nguvu kwamba waende majumbani kwao kwa kujifungua, ila atakapotaka mwenyewe hatuna budi nalo. Lakini ikiwa hajataka mwenyewe, basi usimpeleke nyumbani kwa kwenda kujifungua, bakia naye wewe, umhudumikie wewe mwenyewe. Kama kuna zaidi, basi zungumza na wazazi ili waje pale Aje akae naye, aje pale mmoja wapo aje msaidie shughuli zake ndogo ndogo, au kama una mtu wako mwingine yoyote wa kumleta pale wa kumsaidia shughuli ndogo ndogo amsaidie, lakini sikumpeleka nyumbani ili kwa kwenda kujifungua.
Najua mtazamaji unaendelea kujiuliza, je, swala hili ni dini au ni tamaduni au ni mila na desturi tu ambazo zimejengeka katika jamii ya hapa kisiwani Pemba? Bakari Haji Bakari ni mzazi lakini pia ni mwalimu kutoka madrasa ya Kiislamu. Anatoa ufafanuzi katika swala hili.
Hayo yote kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Sura Talaq aya 6, neno aya inasema, wawekeni humo humo mnamokaa nyinyi kwa kadiri ya pato lenu, wala msiwaletee madhara na kuwadhiki. Na wakiwa wana mimba wagharamieni mpaka wajifungue mimba zao, na wakiwanyonyesheeni basi muwapeni ujira wao, na shaurianeni kwa wema. Na mkiona uzito kati yenu basi wanyonyeshewe wa mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunapata picha hapa kwamba wakati kushamwacha mwanamke hutakiwi umpeleke kwa, watakiwa abakie pale ulipo wewe, na ikiwa ana mimba umhudumikie mpaka ajifungue. Na akinyonyesha, akikunyonyeshea mtoto wako, basi unatakiwa umlipe ujira wake maalum kwa kufanyia shughuli yako ya kukunyoshea. Lakini pindipo itakuwa pia ni uzito, basi apatikane mama mwingine wa nje ambaye pia utamgharamia aweze kunyonyeshea mtoto. Busara kwamba mtu mke akichukua ujauzito umpeleke nyumbani, anatakiwa ubakie naye wewe, umhudumikie kwa shughuli zote mpaka afikie kujifungua, umhudumikie apate kula mzuri ili apate maziwa ya kunyonyesha mtoto. Sasa ukimpeleka nyumbani kuna huduma atazikosa, lakini ukiwa naye mwenyewe wewe akikwambia nataka kitu fulani, utakwenda kitafuta. Kwa hiyo zile huduma zake zote itakuwa zinapatikana kwa ukamilifu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nakusihini na kunasihini kwamba tusifanye wale ambao mwanamke akishachukua ujauzito tu tuanza kumpeleka kwao, basi naomba tuepukane na hilo. Lakini na wanawake ambao kwamba wakichukua ujauzito tu waanza kukimbia waende zao majumbani mwao, hilo nalo ni tatizo, kwa sababu mwanamke unapochukua ujauzito pia unatakiwa na wewe uwe na mazoezi. Sasa ikiwa kila kitu hufanyi kwenda kukaa kitako, kuna mengine ndio kunaambiwa usifanye, kuna mengine hujatakiwa usifanye. Sasa kuna mambo madogo madogo mwenyewe unafanya ili ule mwili wako upate kuchangamka, lakini kwa kwenda ukakaa kitako tu mwisho utazalisha maradhi mengine katika mwili wako. Kutokana na dhana ya kwamba mwanamke akipata ujauzito apelekwe kwao kwenda kujifungua, hili halipo ndani ya usahihi. Dini haijatuambia kwamba mwanamke akipata ujauzito apelekwe kwao kujifungua, wala wanaume asilimia kubwa hawajipangii kwamba mwanamke akishapata ujauzito ampeleke nyumbani kwa kujifungua, isipokuwa yeye mwanamke mwenyewe au familia yake kwa ile mimba ya mwanzo mara nyingi huwataka wale watoto wao, wale wazazi, jamii humtaka kwamba arudi kule nyumbani kwa kwenda kujifungulia, kwa sababu kuna mambo bado akiwa mwanagenzi hajayafahamu. Ndiyo akachukuliwa kwa kipindi kile akaenda akajifungua kwa mimba yake ya mwanzo, lakini ukimaliza hiyo kwa wengine tena huwa hawarudi tena kule kujifungua, watajifungulia pale pale nyumbani pake. Wako wengine ambao wao dumu fil alamina, wakidaswa tu tayari washa twende nyumbani, wako hao, lakini asilimia kubwa huwa baada ya mimba ya kwanza pengine ya pili, basi tena hubakia nyumbani wakaendelea hivyo. Lakini pia wanaume wako, haikosi mchele haukosi chua. Wako ambao wakishaona mke wake kashakuwa na mimba kashafikia miezi 6 7, tena huona ni kero kwa wao, wakawapeleka wako na namna hiyo. Lakini kuwafanyia hivyo si usahihi, Bali ni kuwanyanyapaa, ni kuwadhalilisha, kwa sababu ile mimba wewe mwanamume ndiye uliyeipeleka pale. Sasa kama wewe ndio uliingiza mimba, unatakiwa mimba yako ile. Baba anatakiwa acheze na mwanawe bado kwenye tumbo. Sasa ikiwa ushampeleka nyumbani, ina maana hiyo shughuli ya kucheza na mtoto haipo. Utakapokuwa nyumbani kwako, tofauti na mume akija kule kwenu, kuna mambo mengi kule itakuwa hawezi kuyafanya, ajisikia vibaya, lakini ukiwa kwako, ina maana mambo mengi mwenyewe atakuwa yafanya. Kwa hiyo wanaume tunatakiwa kwamba wauke wetu tukishachukua ujauzito, sasa sisi ndio tuzilee hizo mimba, tusiwaachilie wakenda nyumbani, ila itakapotokea kwamba ni dharura, pengine kaenda hospitali akaambiwa huyu asifanye shughuli nzito yoyote, naye mwanamume huke kitako kutwa ndani ya safari kwenye shughuli za kutafuta kijio. Kwa hiyo pale mnashauriana nyinyi wenyewe, lakini pia na wale wazazi kule kwa familia yake mwanamke. Mkishakubaliana basi pale utampeleka nyumbani, lakini sio ndio ukambwage tu iwe basi, na wewe mwenyewe ushughulike kwa kupeleka kijio, kupeleka mambo huduma nyingine zote uwapeleka. Sio kwamba madamu kashafika kwao tena iwe huna huduma unayopeleka. Kwa hiyo ninalowashauri wanaume kwamba mtu mke akishachukua ujauzito si sahihi kumpeleka kwao, bali ukae naye wewe mwenyewe umshughulikie kwa kila ambacho kinastahili kumshughulikia kwake yeye. Afika wakati ikawa chakula hichi hakipendi, usijiona ukimwa ukaona kwamba hapa sasa huyu anifanyia mambo yaliyokuwa sina uwezo nayo. La, mtafutie kile ambacho anahitajia. Akiwa na mimba aweza kwambia nataka dongo, aweza kwambia mie sitaki chochote hapa, nataka ndio kanitafutie urojo saa 7 za mchana, saa 7 za usiku nataka ukanitafutie urojo. Unapopa kuupata upate, unapa kuupata mpe maneno mazuri, lakini sio tena kwa sababu tushakuwa waume, mtu mke akashakubeba ujauzito, wewe ikawa tena huna raha. Ni muhimu kukaa naye na ukamshughulikia, ukampa kile ambacho anakihitajia. Jingine kwa wanawake nao pia na wanasihi kwamba si vizuri kwamba na wewe ukishabeba ujauzito tu mbio nyumbani. Wako wanawake kwamba wakidaswa tu tayari nyumbani, sio picha mzuri. Bakia nyumbani na mumeo upate huduma zake. Pametokea tatizo, yeye ndiye aliye karibu uweze kushauriana naye na kutekeleza lile ambalo lipo. Lakini ukiwa uko kwenu nyie, yeye hajui huko, akipigiwa simu siku nyingine tayo simu isiingie, tutakuja laumu mume, kumbe taarifa hazijamfika. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke ukibeba ujauzito ubakie kwenye nyumba yako mpaka ufikie kujifungua pale, kama hakuna tatizo ambalo tumeshapata kwa washauri wetu madokta. Kama kuna tatizo tutashauriana kwa pamoja ili upelekwe nyumbani hali ya kuwa kwa mashauri. Lakini si kwamba wewe tena ukidaswa tu kwenu, mwisho wake italeta taswira mbaya kwa mume. Kwa hiyo tuvumiliane wanaume, tuvumilie wanawake wakiwa na ujauzito, watakukera usikereke, watakufanyia yaliyokuwa sio, ustahamili, kwa sababu hiyo ni wajibu wetu. Mwanamme wewe ndiye kiongozi, ndio rukuni, ndio kila kitu. Kwa hivyo wewe uwe stahamilivu sana na uone hasa kwamba umsome mtu mke kwamba mke wangu akiwa na ujauzito ana sifa 1 2 3. Kwa hiyo hiyo ujipange kabisa na hilo. Kawaida mke wangu akibeba ujauzito hataki wali. Kama hataki wali, atakalo ni sembe, anza kumtafuta hilo sembe umwikie. Usije nilazimisha kwamba hichi sikitaki, lazima ule hichi hichi. Itakuwa ni tatizo tutampatia yeye na sisi wenyewe pia baadaye tutaingia kwenye Majukumu mabaya.
Kila mmoja anao wajibu wa kulisemea suala hili ili lisiweze kuendelea, kwani halileti tija yoyote katika kuimarisha malezi na makuzi ya mtoto. Akina baba, msikwepe majukumu yenu, msihofie maudhi madogo madogo yanayojitokeza pindi mwanamke anapokuwa mjamzito, lakini pia ni wajibu wenu kumhudumia mama mjamzito, kuwa naye karibu kuanzia hatua za awali za ujauzito hadi mtoto anapozaliwa na kufikisha siku 1000. Lengo ni kuimarisha makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wenu. Hii ni Micheweni Digital TV. Mimi ni Amina Ahmed nikiwa sambamba na Fatma Suleiman Abdrahman. Mtoto kwanza. Kwa heri hadi wakati mwingine.